Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine tena, karibu katika makala yetu ya Je, Wajua? Safari hii tunazungumza kuhusu lugha ya Kiswahili na masala ya mashairi na utungaji vitabu, lakini mgeni wetu ni Mwalimu Abdilatif ambaye na yeye ana uzoefu mzuri, ana uelevu wa masala ya lugha ya Kiswahili na namna inavyotumika katika nyanda tofauti. Kwanza kabisa nataka atueleze yeye anavyokiona Kiswahili kinavyobadilika kwa kutufahamisha anavyokijua yeye, wahusika. Je, hii lugha ina wenyewe, haina? Ni lugha tu yoyote wazungumza kama tuambiavyo siku hizi kwenye shule zetu kuwa Waswahili ni kila mtu aishie pwani. Karibu Mwalimu Abdilatif, Kiswahili kina wenyewe?
Asante sana. Fikiri swali hilo ni swali ambalo hata halihitaji kujibiwa kwa sababu kila lugha lazima iwe na wenye lugha ile. Kila lugha, lugha zote ulimwenguni. Huku kwetu tu kuja tatizo hilo kwamba hata baadhi ya watu wakawasema kwamba hichi Kiswahili hakina watu wake maalumu. Sababu mojawapo mwanzoni kuna sababu za kisiasa ndani humo, na vile vile sababu nyingine ni kwamba lugha yenyewe baada ya kuenea, maana kama tufahamuvyo asili ya lugha ya Kiswahili ambayo zamani ilikuwa haitwi Kiswahili maana hili neno Kiswahili limekuja baada ya athari za lugha za Kiarabu.
Kiswahili, naam.
Maana Kiswahili yatokana na neno sahil ambayo maana yake ni pwani au upwa. Kwa hivyo walipokuja Waarabu huku wakakuita huku ni sahil, na wenyeji wakawaita Sawahili, okay. Na lugha yenyewe ikaitwa lugha Sawahili. Sasa ndio tukapata Kiswahili. Lakini kabla ya hapo, kabla ya Waarabu kuja, na historia yatuambia kwamba Waarabu wameanza kuja huku katika karne ya 8. Kabla ya hapo lugha zilizokuwa zikitumika huku pwani ya Kenya zilikuwa haziitwi Kiswahili, bali zikiitwa kutokana na miji au pale mahali zizungumzwapo lugha zile. Ndio hichi Kiswahili ambacho leo chaitwa Kiswahili kwa hakika ni mkusanyiko wa lugha kiasi cha 22 ambazo kuanzia kaskazini kabisa huku ya pwani ya Kenya mpaka kusini huko karibu na Msumbiji kwa hakika. Kwa hivyo ndio zamani kabla ya kuitwa Kiswahili, lugha zetu jumla ya kuitwa Kiswahili kulikuwa kuna Kiamu, Kipate, Kimvita, Kipemba, Kimtang'ata, Kivumba na kadhalika na kadhalika mpaka kwenda huko. Sasa lugha hizi zilikuwako na mpaka nyingine mpaka leo ziko, baadhi yao zimeanza kufifia fifia kwa sababu ya maeneo yale kuingiliwa na watu wengine kutoka sehemu ambazo si za asili za lugha ile. Nyingine zimefifia, nyingine zimeshapotea kabisa, na nyingine ziko katika zendea kwenye kupotea kwa sababu ya maingiliano na watu wengine ambao, tuchukue mfano mzuri wa Kimvita ambao ndio leo yetu hapo Mombasa ya asili. Kiswahili cha Kimvita au Kimvita kizungumzwa, bali siku hizi hata wale Waswahili wenyewe ambao ni wenye asili ya Waswahili, nasema nikiwasikiza watu wazungumzavyo lugha siku hizi saa nyingine wanagutuka.
Wanaojinasabisha na Kimvita
Mswahili, utamsikia Mswahili azungumza lugha ambayo si Kiswahili kwa hakika, bali ni athari ya wale waliokuja kutoka nje ya maeneo haya wameathiri zaidi.
waathiri zaidi wao.
Kwa hivyo kuna hatari kwamba hata hichi Kimvita kitapotea nacho.
Naam,
Naam. Sasa hizi ndizo lugha ambazo zilizokuwa kwa asili. Baadaye baada ya hasa baada walipokuja wakoloni wa Kiingereza, walipokuja wakazikuta lugha hizi kwamba imeenea hii, make tofauti, kuna tofauti baina ya hizi ambazo siku hizi zaitwa lahaja, lakini ni lugha hizi kwa hakika, ni ndimi, ni lugha kamili zenyewe.
lahaja
Make baadhi yazo utaziona kwamba hata zinatofautiana si kwa msamiati tu, bali hata sarufi yenyewe. Na sarufi ndicho kitu ambacho muhimu cha kuweza kuipambanua lugha moja na nyingine.
Maana sarufi za lugha za tofautiana. Kwa hivyo hata katika hivi ambavyo yaitwa Kiswahili, hizo ambazo leo zaitwa lahaja, kuna sarufi ya Kiamu ni tofauti na sarufi ya Kimvita, tofauti na sarufi ya Kiunguja na kadhalika. Kwa hivyo hiyo yaonesha kwamba ni lugha zenyewe kamili hizi. Naam.
Ambazo zina misingi
Naam. Sasa alipokuja Mwingereza hapa, alipokuwa kitawala, alipoona kwamba lugha hii imeenea katika sehemu mbalimbali za hasa huko Afrika Mashariki, kama ilianzia baada ya kutoka kwenye asili yake lugha ya Kiswahili iliendelea katika sehemu za bara huko Afrika mpaka Afrika ya Kati huko, ikaenea huko. Sasa mkoloni akataka kuitumia lugha hii kutawalia na vile vile kuitumia katika kusomeshea katika maskuli. Sasa alipoona hivi Viswahili vingi, akataka sasa kuwe na Kiswahili kimoja tu rasmi ambacho serikali itakuwa ikiweza kukitumia. Sasa wakakata shauri katika mwaka 1930 kukabuniwa, kukaundwa kamati iliyoitwa East African Swahili Committee. Sasa kamati hiyo ambayo wengi wao karibu wote walikuwa ni wazungu, baadhi yao walikuwa ni maafisa wa kikoloni, wengine walikuwa ni wamishonari. Ikakaa kamati ile miaka 14 ya kwanza walikuwa hakuna Mswahili hata mmoja katika kamati ile, hata Mswahili tu, bali hata Mwafrika yoyote katika, ilikuwa wazungu hao watupu. Sasa katika miaka 14 ya mwanzo ile ndio wakaweka kanuni hizi na sheria za namna Kiswahili kitumiwe, kiandikwe vipi, kisemwe vipi. Baadhi ya kanuni zenyewe zilikuwa zinaenda kinyume kabisa na lugha yenyewe, lakini ilikuwa hakuna mtu pale wa kusema tena.
na ndio
Na hata baadaye, baada ya miaka 14 kupita, wakaanza kutiwa wajumbe wa Afrika Waswahili, ilikuwa mambo yashapangwa, yashakamilika tena, hakuna kurudishwa tena kitu nyuma tena.
shapangwa shapita, ndio
Sasa ndio leo hichi ambacho tukiita leo Kiswahili sanifu, ambacho misingi yake walivyokuwa wanasema kwamba ilikuwa ni misingi ya Kiunguja, lugha. Lakini hata Zanzibar huko kwenyewe kuna lahaja mbalimbali. Ikawa ndio lugha yenyewe hiyo sasa ambayo yatumika, ambayo ni tofauti kidogo na hizi lahaja za asili au lugha za asili za Kiswahili. Sasa hiyo ndio kwa ufupi ndio historia yake, na mpaka hivi sasa ndio lugha yazidi kukua na yazidi kupata wasemaji wake na waandikaji wake ambao wengi wao hawana asili nayo lugha hii.
ndio
Na ukilinganisha sasa lugha ya waliokuwa wakizungumza wenye asili nayo na lugha ambayo yazungumzwa leo au yaandikwa leo, utakuta kuna tofauti kubwa sana.
kubwa sana,
Na tofauti hizi zitazidi kuenea kwa sababu lugha ili kuendelezwa huendelezwa kwa njia ya kutumiwa katika vyombo rasmi, ikiwa ni vyombo vya habari kwa mfano, kutumiwa katika maskuli na serikalini, na vile vile kuendelezwa kutokana na waandishi.
ndio wako kwa waandishi,
Na waandishi wengi leo wa Kiswahili, karibu wote waandishi maarufu wa Kiswahili ni waandishi ambao hawana asili nayo lugha hii.
ndio,
Kwa hivyo nao watatia athari zao bila shaka kutokana na lugha zao za asili, na ndivyo hali ilivyo, na nafikiri itaendelea hivyo kuwa hivyo.
ndio.
Naam.
Kwa mwangalio huu ulionipa, nini kinahitajika kufanyika ili hata kama si kugeuza, lakini kuzuia mwendo huu kufikia ambapo kutakuwa kuna athari mbaya dhidi ya lugha ya Kiswahili na Waswahili?
Unajua, katika mambo ya maendeleo ya lugha, lugha ni kitu ambacho huwezi kukiwekea polisi.
Ndio,
Ukasema huyu ndio polisi wa lugha, lazima wake polisi huyu aangalie kwamba lugha yatumika kisawasawa.
ndio,
Kama nilivyosema, mahali ambapo waweza kuiathiri lugha na kuieneza kwa namna iliyotakayo ni kwa vyombo vya habari na uandishi
ndio,
na skuli. Sasa huku ikiwa utaweka misingi fulani katika sehemu hizi, na kwa mfano katika vyombo vya habari ni haswa hivi sasa, baada ya vyombo vya habari kwamba viko huru sasa, tuna vyombo vingi vya habari, radio, televisheni, magazeti na kadhalika, na kila chombo cha habari kina misimamo na miongozo yake tofauti. Hakuna chombo fulani cha kuratibu ile matumizi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo si rahisi kuweza kufanya kitu cha kuweza kuilekeza hii lugha ikenda na kuidhibiti kwa njia, si kitu rahisi, si kitu rahisi.
Na kuidhibiti isipite. Ndio,
Kitu ambacho waweza kufanya tu ni kujaribu kupunguza ule uharibifu ambao unafanyika. Mojawapo ni kwa kupitia labda vyombo vya uchapishaji wa vitabu, ndio kwa upande huo. Vyombo vya habari ambavyo vya binafsi ambavyo havimo serikalini au havina uratibu wote, hapo ni tabu sana.
ndio,
Na nafikiri kwa upande mwingine lazima tukubali kwamba kwa mfano lugha tuliyokuwa tukitumia sisi kabla ya kuingiliwa na wageni kutoka nchi za nje, kwa mfano Waarabu na Waingereza na Wareno na Wahindi na kadhalika kadhalika, ilikuwa tofauti na lugha ambayo tuliitumia sisi wenyewe baada ya kupata athari za wageni hao.
kweli kweli,
Kiswahili kilichokuwa kwa zamani, kwa mfano, kwa vile Waarabu ndio walikuwa wageni wa mwanzo waliofika katika sehemu hizi, tulikuwa na athari za Kiarabu ndani yake.
ndio,
Maana hata ulipatikana watu walikuwa kama ambavyo wapatikana leo.
ndio.
Kulikuwa napatikana watu zamani ambao walikuwa wakiona akizungumza Kiswahili bila ya kutia maneno ya Kiarabu ndani, aona kwamba si Kiswahili safi. Kama ambavyo leo utakuta wazungumza na watu, kwa sababu Kiingereza kina athari kubwa zaidi leo.
Ndio,
Wazungumza na mtu hawezi kusema sentensi moja au mbili bila kutia neno la Kiingereza, ambayo si sawa sawa.
maneno mawili matatu bila kutia Kiingereza, ndio.
Maanake tukizungumza lugha za wageni, kwa mfano mtu huwezi kumsikia mtu azungumza Kiingereza katia maneno ya Kiswahili au ya lugha yake.
Kiswahili wajitweza.
Hii ni upande mmoja kujitweza, lakini wao wenyewe waona kwamba ni kujifakhirisha, kwamba aonekane kwamba naye ajua. Sasa hilo ndio semavyo kwamba hatuwezi kuepuka kabisa kabisa athari hizi, si rahisi.
Ndio,
Leo Kiswahili kwa mfano, hata kutumia maneno ya Kiswahili au ya Kiingereza, utaona ule mtungo wenyewe wa sentensi, mawako ya sentensi, construction ile ya sentensi si ya Kiswahili, ya Kiingereza.
ndio, ndio, kweli, ndio,
Tumia maneno ya Kiswahili tu, lakini si Kiingereza. Mtu atakwambia mimi bana nitachukua basi au nitachukua matatu kutoka hapa mpaka. Uchukui matatu la kuchukua wewe. Wewe uchukui matatu. Wewe walipanda basi Kiswahili cha sasa wapanda matatu.
kweli, ndio, ndio.
Lakini uchukui matatu.
Ndio alikuwa tukizungumza mapema, nikikupa mfano kwa watu wauli
Lakini kwa sababu Kiingereza sema I'll take a bus.
matatu ya
Kwa hivyo fasiri neno la Kiingereza kwa Kiswahili, lakini si Kiswahili hicho, ni Kiingereza kwa maneno ya Kiswahili.
kweli kweli.
Yeah.
Hata kwenye Kiswahili chenyewe kama vile tulikuwa tukizungumza awali kwamba mtu akuuliza maiti atoka saa ngapi, na ukweli ni kwamba maiti akitoka hata wale walioko mazishini watakimbia.
Naam, naam. Hapo maki kuna msemo wa Kiswahili ambapo tumia neno kutoka hapo, maki kuna msemo mmoja wa Kiswahili sema maiti akiwa yatoka kilio huzidi.
Ndio, ndio, ndio.
Maki akiwa atoka nyumbani, maki atolewa nyumbani.
Sasa nasema nilikuwa na kwenye hii kusahihisha kuwa kwa maana ya lugha ya moja kwa moja ukitaka kufasiri, ikiwa atatoka yeye maiti hakutaka mtu, kwa hivyo ikiwa atatolewa saa ngapi?
Naam, naam, naam. Sana, sana. Naam, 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 sana, hapana, sana, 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 sana.
Sasa lugha hapa naona potea.
Naam, naam.
Mi kifikra yangu pengine kama itathibiti kuwa ni sawa, ni kuwa pana haja ya harakati kufanyika ya watu katika huo huo uhuru wa vyombo vya habari kuwamo na wao Waswahili na wakatumia lugha. Kwa mfano kama naalikwa mahali, kama nina wasikilizaji wengi watanielewa kwa Kimvita, basi niwe nakitumia, au kutoke magazeti hivi hivyo, tujitie na sisi tutoe magazeti ambayo tutaandika lugha ambayo tunajua yataka kupotoshwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuandike Kimvita, hata kama watakuwa wanunuzi wachache, lakini iko gazeti ambayo yaandika Kimvita.
Naam. Naam. Naam, kwa vile vyombo vya habari ambavyo vina mikakati fulani, hilo linawezekana. Hata nilipokuwa Nairobi pia nilikuwa nikizungumza na mkuu mmoja wa chombo kimoja cha habari, sina haja ya kukitaja. Yeye shughulika na usimamizi wa Kiswahili bora katika kituo hicho.
Ndio,
Ndio akawa akalalamikia pia, alisema kwamba na yeye si Mswahili kwa asili huyo, lakini akipenda sana Kiswahili, tena kile Kiswahili fasaha.
naam,
Akasema kwamba tatizo tulilonalo ni hilo, lakini yeye huwa yuwajaribu kufanya kama semina za wale wafanyikazi wa kile chombo chao cha habari, kujaribu kuwapa miongozo na misingi ya Kiswahili bora ni hiki.
naam,
Hata aliniambia kwamba ameandika Kijitabu cha kurasa kiasi ya 400 hivi za kueleza yale matatizo na makosa ambayo yafanyika sana katika eneo hili, kwa kama ni mwongozo wale
Ndio wafanyakazi wake.
wafanyikazi wake, ili kwamba huu ndio, hichi ndicho Kiswahili cha sawa sawa. Sasa weza kufanyika namna. Jambo jingine ni pengine ukianzisha jambo hili kwenye msingi wake, kwenye maskuli.
Ndio.
Ikiwa tutapata walimu wazuri kwenye maskuli ambao kusomesha Kiswahili kizuri, wale wanafunzi watakaotoka pale baadaye ndio watakwenda shughulika na Kiswahili, ikiwa kukitangaza, ikiwa kukiandika na kadhalika na kadhalika, au kukisomesha. Sasa wakipata msingi mzuri wale, itakuwa ndio kama chemchemi ile ya kueneza kile. Lakini sasa mambo haya mpaka kwa mipango, na kwa bahati mbaya sasa tuseme tukitazama nchi yetu ya Kenya hapa hakuna mipango madhubuti kwa hakika ya kuiendeleza lugha ya Kiswahili. Kwa bahati mbaya lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi na ya taifa ya nchi hii, lakini serikali haina chombo, haikuunda chombo chochote cha kuiendeleza lugha hii. Kazi nyingi zinazofanywa hapo kuhusu Kiswahili zinafanywa na vyama vya kujitolea, vyama vya watu wenyewe kujitolea, lakini serikali haifanyi kazi kubwa.
Mi pengine nikikuuliza mwalimu, we huoni kwamba hata Waswahili wenyewe katika wasomi hawajishughulishi na kutaka kujua maslahi yao yasimamiwa vipi, yaweza endelezwa vipi?
No. No.
Kwa sababu mi mara nyingi nikizungumza hata kwenye idhaa hizi za redio, huwa kuna vitu mi nalaumu naita vikubwa vitano, yani the big five.
No.
Naanza na wasimamizi wa famili zetu, yani jamii tu hivi, baba, mama, mjomba, shangazi. Halafu naja kwenye wataalamu, naja kwenye waelekezaji ndia wa masala ya imani za roho hizi dini, wanasiasa na matajiri. Yaani hawa ukiwaangalia, nitakupa mfano tu wa wataalamu, maprofesa. Wewe nikikuuliza, najua watakuja wengi kitwani kwa majina, lakini yupi ambaye hakupita Arab Boys? Lakini ukitoka pita Arab Boys kaiangalie kwa hawa, alafu waipa Arab Boys nini? Kwa maana ya kwamba hata kama vitabu vyao second hand ambavyo washatumia hawana haja navyo, wavilete basi, au kama vile wenzetu wa sehemu nyingine wafanyavyo, skuli walizosoma hurudi wao wakauliza kuna matatizo gani. Kwetu hakuna masala yale. Misikitini wepe utakuwa wakumbuka mambo ya buni, bisi, nazi, mvundwa, tangalizi, zote hivi vitu vimvundwa. Sasa ile kuja pamoja kwetu tukawa tunataka kujadili kama hivyo semavyo, tukutaneni tu tujadili katika mazungumzo, tukijadili itakuja zile fikra na mikakati gani ipangwe. Mimi nafikiri Mswahili mwenyewe anjitepeteza kiasi cha kuwa ankubali kwa hiari yake kuwa haina haja ya kunitambua, ni ateni tu
Ya, ndio hilo ni kweli, lakini pia nataka utizame maanake zile jamii zetu namna zilivyobadilika hivi sasa. Wakati ambapo utamaduni wa Waswahili na mila zao zilipokuwa imeshika nguvu, ilikuwa ni kwamba katika yale maeneo yao walikuwa wengi ni wao wenyewe. Kwa hivyo mambo katika jamii zile yakipelekwa kwa mujibu wa utamaduni na mila za Waswahili wenyewe na matakwa yao.
na matakwa yao.
Lakini kama nilivyosema mwanzo hapa, hivi sasa jamii za Kiswahili zimeingiliwa na watu kutoka jamii nyingine ambazo za nje huko. Manake mtu alikuwa akinilalamikia kwamba Mombasa si mji tena wa Waswahili, kwamba lazima iwe hivyo kwa sababu wengi ambao waishi sasa katika miji hii Waswahili, hasa miji mikubwa ya huku pwani, wengi wao ni watu ambao hawatokani na sehemu hizi. Kwa hivyo imekuwa wenyeji wa asili wa sehemu hizi imekuwa wao ni wachache sasa. Waliokuja baadaye hapa imekuwa wengi maketa, na haswa ikitumia neno misingi ya hiyo iitwayo demokrasia, itakuwa maana hata mambo yanayofanyika katika maeneo haya sasa itakuwa inategemea wale walio wengi, ndio wakipiga kura watawaweka viongozi wa watakao wao, ambao pengine watakuwa sio viongozi ambao Waswahili wangetaka. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima Waswahili waanze kulikubali hili. Lakini mahali ambapo bado Waswahili waweza kuwa na athari na Na uwezo na mamlaka ya utamaduni wao na mila zao ni katika familia. Na mambo yote haya huanza katika familia. Maana saa nyingine sisi hupenda kutizama mambo kwa upana zaidi, kwa nje huko maki kitaifa na lakini ukiwa utawalea watoto wako katika familia yako kwa mujibu wa mila zako za Kiswahili, hazitapotea, na desturi zako hazitapotea zile. Lakini ikiwa mwenyewe hutashughulika, ndio basi ndio yatapotea kabisa kabisa.
Na ndio mahali ambapo mimi nafikiri tumepotea sana hapo, kwa sababu hata ukaingia hayo majumba ambayo ya hao ambao mpaka sasa hivi wajiita Waswahili, dasturi nyingi, tamaduni nyingi, maadili ya Kiswahili. Mfano mtu kumheshimu mtu mzima wako, hata kama wewe tuseme Mungu ankutononosha, unayo hali yako maisha iko juu, lakini madamu ni mtu mzima wako huyu, ni wajibu wako kumheshimu. Hii ishapotea kiwango cha kwamba mtu mzazi wake aweza pita akawa yeye mzazi akawamkua salamu alaikum, na wao wankaa pale pale wakajibu wa alaikum salam. Hata kama mzazi ambeba kitu, yule mtoto hainuki akampokea mzazi wake, na yule mzazi akaona kama ni kawaida watoto wa siku hizi.
Naam. Na hapo ndio hivyo nasema, maana unajua sana wakati mwingine huwezi kutenganisha mila au adabu za Kiswahili na Uislamu.
Naam, sawa sawa.
Kwa hakika hapo ndipo tulipopatia misingi yetu mikubwa. Na ukiuacha Uislamu wako bila shaka na hayo mengine yote yatapotea. Lakini ukiilea familia yako, watoto wako kwa mujibu wa misingi ya Kiislamu na mazingira haya tulionao yetu ya Kiswahili, ukawatumia zile mila za Kiswahili kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, hapo nafikiri watu wakiwa wafanya hivyo hakutapotea kila kitu. Baadhi ya mambo yale haswa yale msingi na ya muhimu zaidi yatabaki. Lakini tukiacha tukaanza kuogelea katika bahari nyingine ya maendeleo, bila shaka vitu vyote vile vitapotea, kama usemavyo, mpaka baadhi ya adabu tu za mtoto kwa mtu mzima zenda zikipotea.
Maendeleo wanavyoita. Kuna vitu vingi kweli tumpoteza, kwa sababu mimi nakumbuka utotoni, na hakika nyinyi pia mumpitia hayo, kula kwenye sinia moja, faida yake, na huku kuona mnaendelea kuweka meza mkawa kila mtu ana sahani yake.
Kila mtu na sahani yake. Naam, kabisa
Kwa hivyo wewe huoni umuhimu wa kuwako wakati wa kula.
sana. Naam,
Kwa hivyo wajua hata kama siko changu kitawekwa.
changu nitakiwa. Naam, naam.
Sasa pale mambo kama haya yavunda sana.
Make ni njia mojawapo ya kuweka nidhamu hiyo, sio? Unajua ulikuwa zamani ikiwa huko nyumbani wakati wa kula na ulikuwa husubutu kutokuwako. Ikiwa huko wakati wa kula ndio basi shauri yako. Ndio siku hiyo utakaa bila chakula. Lazima uwe.
Na adabu, kila mtu kipande chake cha nyama, na pana mtu mzima waangalia utakula kitoweo kabla ya kula.
Naam, kabisa kabisa.
Sasa yale mambo, mi kitu kinachonisikitisha ni kuwa licha kuwa chapotea, hakuna anayenukuu mambo haya hata yakaandikwa kwamba adabu zilikuwa hivi, mpaka mitezo, kode, mti, magarumachi, hakuna tena yale.
Sasa nidhamu zote zitapotea. Ndio watu wameghurika msimu, na ndio hapo.
Kila kitu sasa kinatoka kwenye simu, na simu sasa mitezo yenyewe ni ya kuua ndio upate pointi nyingi.
Na sana sana sana
Sasa haya ndio ambayo nayangalia kama kwa wenyeji wa ufuo wa pwani, na si hususan, si lazima Waswahili tu, maanake tunatanganyika.
sana.
Kama Kenya si tuna Mijikenda, tuna Waboni, tuna Wasanye, Wapokomo, Wataita. Sasa hawa pia maadili yao, dasturi, mila zao ya mambo ya kutairiwa marika nini yankwisha.
Kuhifadhiwa. Naam, kuhifadhiwa.
Sasa twenda vipi sisi mambo haya? Na sasa kunaingia masala ya ulimwengu wa sasa, ni kwa neno ugaidi kwa mfano, kwa vile unataja Uislamu pankuja neno ugaidi, na Uislamu wanasabishwa na Waswahili, lakini sasa kwa kutanganya na wenzao sasa wa pwani, Hizi kabila nyingine au jamii nyingine nilizokutajia pia wamo Uislamuni, ingawa wako na wengine wa Kristo. Lakini sasa kukiingia ugaidi kwa lengwa Muislamu zaidi. Sasa na maadili Muislamu yeye mwenyewe aona, mimi na msemo nasema aona ashike cha Madina na msingi hana wa Maka. Maka maana utaona kuna haya za mayatima, maskini, hizi leo unaona hizi za vita. Na kama ulivyosema maadili ya Uislamu na Uswahili au Upwani ya kurubiana zaidi na kuwata Uislamu untuathiri kiasi hichi. Mfano mwingine mzuri nitakupa. Mimi nikiwa kijana mdogo, nyinyi pengine mlikuwa mshakuwa wakubwa, ulikuwa huwezi kuona, licha kwa kwanza night club ziko nje na sehemu wanazoishi watu wenye mji, lakini ilikuwa huwezi kuona night club kabla ya swala ya Isha, na haiwezi kuendelea mpaka kukawa kushaadhiniwa alfajiri. Kinyume na sasa, sasa night club hazina milango masaa 24. Pengine katika kuuliza, yani hapa kwenye hizi jamii, je, wao watangia pia kwenye hali kuwa hivyo?
Na hii yatokana tena kama tulivyosema mwanzo, yatokana na kwamba jamii hivi sasa iko katika hali gani. Wakati huo ulikuwa kusema kwa mfano mambo hayo, ilikuwa ni wakati ambapo hizi jamii zilikuwa zikiongozwa na wenyewe wenyeji.
Ndio.
Wenyeji ndio walikuwa na sauti, wakiweza
Kuzungumza na wakasikizwa,
kuzungumza na ukasikizwa. Naam, hatutaki jambo hili lifanyike au lifanyike mahali hapa, lifanyike kando huko, lisifanyike wakati fulani, wakati mwingine usifanyike. Walikuwa wakisikizwa, walikuwa na sauti hapo. Maana wakati ambapo miji hii ilikuwa bado imo mikononi mwao. Naam. Leo sauti zao ikiwa hazikufifia, ikiwa hazikupotea kabisa, zimfifia kabisa, maana hata hazina nguvu tena, maana hata wakisema hasikizwi wala hakuna tena maanani.
hakuna watia maanani.
Kwa hivyo hii ni katika jumla ya mabadiliko sasa ya jamii. Kila jamii ikibadilika na kutegemea na uwezo wa wale waliomo katika jamii ile, wale wenye uwezo ndio watakaokuwa na amri na kuendesha mambo. Kwa hivyo wenyeji hapa sasa mko hawana kauli tena. Maana kwa mfano sasa vitu kama hivyo, kama night club na kadhalika na kadhalika na saa zake, utakuta kwamba ni mambo ambayo amri zake au sheria zake zatokana na zamani ilikuwa ikiitwa manispaa, leo ni kwa ndio hizo ni serikali za kaunti. Ni kina nani walioko pale? Utaona wenyeji wa asili wa hapa
Kama wamo kwenye nyadhifa za kuwa wasema.
kabisa za kuweza kusema lolote au kusikizwa kama. Na kama nilivyosema mwanzo, sasa zimebadilika jamii, huwezi kusema tena kwamba lazima sasa tufanye mambo yetu kwa kama tulivyokuwa tukiyafanya zamani na kwa kulingana na utamaduni wetu na mila zetu. Miji tena si imekuwa ya watu mbalimbali sasa. Naam.
Kwa sababu ya wakati hatutaendelea zaidi ya hapa tena. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Nashukuru wakuu wa idhaa pamoja na Mwalimu Abdilatif Abdallah kwa kukubali kuja kujadili na sisi masala haya. Na washukuru na nyinyi wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu kwa kuketi mkatusikiza. Matumaini yetu ni kwamba mumenufaika kwa moja au mawili katika tuliozungumza. Tuombeane Mungu katika tuliosema, pengine kuna jambo linkuudhi, hatukukamilika. Sisi ni wanadamu, alukamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tuombeane Mungu, tukutane tena wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.